Kwenye vuta ni kuvute, idara ya kimichezo na tetesi za usajili, huku wao klabu ya Yanga wakiwa wanamhitaji Charles Charles Ahoua na huku pia klabu ya Simba na wao wakiwa wanahitaji saini ya mchezaji Pacome Zouzoua. Sasa ni kama mashindano, huku Pacome Zouzoua akiwa anadaiwa na kusifika kwamba katika dirisha dogo kuna asilimia ambayo mwekezaji wa klabu ya Simba anaweza akaifanikisha na kuweza kumsaini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ila huku pia nako hawajakaa kinyonge. Rais wa klabu ya Yanga, Rais Injinia Hersi, pia na yeye macho kwenye steji kwa kijana Charles Charles Ahoua, fundi wa mpira, fundi wa boli, kiungo mshambuliaji mwenye kiini cha mwisho cha kuweza kufanya na kuleta mafanikio ndani ya uwanja, ambapo mpaka sasa hivi amekuwa ni gumzo na kuonekana kwamba na yeye ni mchezaji hatarishi wa kuweza kuzungumziwa ndani ya dirisha dogo la usajili. Basi kama endapo pia GSM Ghalib Said Mohamed na yeye kwa jitihada nia za kuweka kitita na kuweza kuvunja kibubu, kama ataweza kustahimili na kama ataweza kuvunja mkataba kwa klabu ya Simba kwa mchezaji huyu ambaye sasa hivi ni mchezaji muhimu, mchezaji ambaye lazima rate revenue yake iweze kuwa kubwa sana kutokana pia na kile kiwango anachoendelea kukionyesha ndani ya klabu ya Simba. Hivyo nafikiri ni swala la muda ndani ya dirisha dogo la usajili ambapo Yanga wao wanamhitaji Charles Charles Ahoua na huku Simba wakiwa wanamhitaji Pacome Peodoh Zouzoua. Tuko.